Please let us get support from people that we know. Don't get love through social media. People that you don't know. People that you have never interacted in life. You don't know their background. You don't know their homes. Please, let us desist from engaging with strangers in social media. Please let us be very careful when we are engaging in social media. Social media is good and is bad at the same time. And that's why we are warning our young people, especially those who are joining university or those who are already in the university, please, please use social media and generally the internet carefully so that we are not exposed in any way and lose our lives in the process.
Mambo ya mauaji ya wasichana imeendelea sana kiwango kibaya katika nchi ya Kenya, na inaonyesha vile vijana wetu hawaheshimu tena maisha. Mtu anaua mtu na mwingine na anarudi kusema nimefanya makosa. Sio makosa, ni dhambi na kitu ambacho kinalaaniwa sana na Biblia, kwamba tuheshimu maisha. Na ningeomba wazazi kwanza kwamba kuwe na mafundisho maadili ya maisha kule nyumbani. Many of our parents are absent, hawako tena nyumbani, hawafundishi maadili mema vijana wao na wasichana. Na pia ningetaka niseme wasichana wale ambao tumewaruhusu kuishi mahali ambapo ni mbaya sana, na wengine wanaishi kama jamii na wako kwa shule. Ningeomba wazazi, ningeomba pia viongozi, sisi zote tuangalie pia maadili katika vyuo vyetu. Ningeomba kanisa iangalie kwa ukaribu sana kwamba maadili ya tabia njema.